J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Yes, kama unavyoona hapa bado mashabiki wa Young Africans wakiendelea kuwepo wengi na mashabiki wengine wa soka au ni baadhi ya wachezaji na viongozi wakiwa wanaondoka, kila mmoja akiwa anataka kujua ni nani au ni nini ambacho kinaendelea hapa Benjamin Mkapa. Lakini kama ilivyo awali ni kwamba mchezo umeahirishwa. Yanga walifika kama kawaida hapa majira ya jioni kwa ajili ya mchezo huo, na tumeona waliachia kikosi ambacho leo kingevaana na watani zao Simba Sports Club, na tukaona pia tukashuhudia wakafanya warm up kama kawaida, na sasa hivi ikiwa baadhi ya wachezaji mmoja mmoja wanaondoka kwa usafiri mbalimbali kwa magari yao binafsi, lakini pia hata usafiri wa kukodi kama bodaboda. Tumeshuhudia Ibrahim Bacca amefika hapa, Shekani Ibrahim pia akiwa amefika hapa. Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao wamefika hapa na wakiwa wameanza kuondoka kwa siku hii ya leo, lakini kikubwa mashabiki wakiwa bado hawajaondoka mpaka muda huu, wakitaka kujua nini ambacho kinafuata kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye matukio haya siku ya leo. Ni kwamba mtu aondoki mpaka ajue nini hatma ya Young Africans na wewe kwa siku hii ya leo, nini ambacho kitakuwa kinafuata baada ya kuondoka, kwa sababu tumeiona Young Africans inafika lakini mwisho wake hawajulikani. Na Young Africans walitangaza kikosi leo ambacho kinacheza na Simba Sports Club. Na mambo leo golikipa kama kawaida alikuwa Djigui Diarra, na tukamwona Israel Mwenda, Chadrack Boka, Job Ibrahim Bacca, Aucho, Maxi Abuya, Pacome pamoja na Stephen Aziz. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wamepita hapa wakiwa wanatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini ukiangalia kwa kule ndani bado basi la wachezaji lipo kama kawaida, na basi ambalo linawabeba walipokuja walishuka kwenye basi kama umeona kupitia vyanzo mbalimbali vya habari na page ya Young Africans, lakini kwenye kuondoka hata baada ya mechi kuisha ndio utaratibu ambao wanaotumia. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao unatumika, baadhi ya wachezaji wakiwa wanaanza kuondoka na viongozi wa Young Africans. Tuko hapa kuanzia time hii mpaka tamati, endelea kuwa nasi na sisi tutakuwa mwanzo mpaka mwisho kwa matukio haya kutoka hapa.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.